Mkutano uliowaleta pamoja vijana, vyama vya kisiasa na mashirika mengine kutoka jimbo la Mombasa ili kujadili masuala yanayoathiri vijana ulitoa nafasi kwa katibu mkuu wa chama cha PAA Lucas Maitha kutoa changamoto kwa vyama vya kisiasa nchini kuwapa vijana nafasi za uongozi.
Let me congratulate the youth, mumeleta revolution ambayo ilikuwa haijaonekana. Na mnajua kitu mmefanya. One, kitu kikubwa ambacho going forward mtakiona ni kwamba kwanza viongozi wa kisiasa watadumisha heshima kwa watu wao, kwa sababu nyinyi mlikuwa na concept ya kuwasalimia. Ni kweli ni urongo? Hiyo sasa imekuwa mnachaguliwa kweli mbunge, lakini ukikosea wanakuja kukufanya nini? Haijawahi kuonekana hiyo. Sisi tunajua kusalimiana ni kwa mikono bwana, lakini majenzi walikuwa na salamu zao.
Maitha ameongeza kuwa vijana wana umuhimu mkubwa katika siasa za nchi na wanapaswa kujihusisha na siasa ikiwemo kuwania nafasi serikalini. Aliwaahidi kuwa atawaunga mkono kisiasa na kuwapa tikiti ya chama chake iwapo watahitaji katika kuwania nafasi katika serikali.
Lakini kama sisi hatutakuwa na mazoea ya kujikusanya, tuwe na political capital, tuonekane, we might not even benefit from the revolution ambayo tumeleta sisi wenyewe. Na mimi nataka kuambia kuanzia sasa, the real change bado haijakuja. The real change will be you youth people join a political movement kama hii. Kama mnatoka this region, join hii, alafu viti inayokuja msimame viti vya siasa. I'm the secretary general, nitawapa matikiti. That is the real revolution.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Ibrahim Hamis alieleza kuwa chama cha Pamoja African Alliance kinatambua umuhimu wa vijana katika siasa na kusisitiza kuwa chama hicho kilibuniwa ili kuwaleta watu pamoja bila kubagua watu kwa misingi ya kikabila ama rangi.
This country depends on you. But you cannot operate in a vacuum. You have to operate in a political structure defined. Sasa sisi kama Pamoja African Alliance, we picked the name Pamoja African Alliance. We bring people together regardless of your race, your color, your creed, your tribe.
James Mwangi, Undugu TV.